Mtazamaji wa Thamarat TV popote pale ulipo katika jiji la Dar es Salaam, lakini pia ulimwenguni kwa ujumla, karibu sana katika wasa wetu, lakini pia katika mfululizo wa mahojiano au interview mbalimbali na wasanii wa Kiislamu. Hapa tunazungumzia waimba kaswida, lakini pia waimbaji wa anashidi mbalimbali. Kubwa zaidi ni kuweza kuangazia maisha yao halisi, kazi zao ambazo wanafanya, changamoto ambazo wanakumbana nazo, lakini kipi kifanyike ili kuzizika changamoto hizo katika kaburi la sahau. Mustafa Mwana Ismail la kwangu jina, nitakuwa naye msanii au mwimbaji Adramakish TZ, mwenyewe anapenda kujiita hivyo. Tutaweza kuyazungumza mengi mimi na yeye, lakini kwa sasa basi tupate pumziko hili fupi, alafu tutakuja kuambia kipi ambacho tutaweza kukijadili mimi na Adramakish. Nyuma ya kamera mwite Muhammad Kitalamu.
Maisha mazuri kuwajalia, na yote ya shari kuwaepushia. Maisha mazuri kuwajalia, na yote ya shari kuwaepushia. Kila la fahari kuwamiminia, na mwanga wa nuri kuangazia. Kila la fahari kuwamiminia, na mwanga wa nuri kuangazia.
Wabariki ya Karima wawili walioana, wabariki ya Karima wawili walioana, wape maisha yalo mema leo na kesho kiama, wape maisha yalo mema leo na kesho kiama.
Kuondoka kwako ukatukimbia, mazoea yako yakatupotea. Kuondoka kwako ukatukimbia, mazoea yako yakatupotea. Na haiba yako tuloizoea, na sauti yako yenye kuvutia, na haiba yako tuloizoea, na sauti yako yenye kuvutia.
Kwa jina naitwa Said Shaban almaarufu kama Adramakish. Na ni msanii wa kaswida kutoka Umoja wa Waimbaji Kaswida Tanzania UWAKATA. Naam.
Na Adramakish ilikujaje? Kwa sababu na umelitumia kama umaarufu.
Naam. Adramakish ni jina langu la sanaa, nalitumia kama sanaa. Pia jina la Adramakish ni jina ambalo lenye maana ya wema. Kwa lugha ya Kiarabu tunasema ihsan. Pia jina hili nimeweza kulipata kwa kutumia sanaa yangu, pia nimelipata kwa ajili ya mambo yangu ya sanaa haya ambayo nayaendesha, na niliweza kupatiwa jina hili kutokana na mwalimu wangu ambaye alinifunza mimi sanaa hapo awali, na ndipo ambapo alipata kunipa jina hili na kuweza kulitumia mpaka hivi leo.
Tukizungumzia Adramakish kwa mtu ambaye hamfahamu, labda kazi gani ambayo ilikufahamisha na ilikutambulisha, ilikutoa yani katika kaswida?
Jambo ambalo limenitoa mimi katika kaswida na kunifahamisha mpaka hivi sasa, jambo ambalo limenifahamisha mimi ni masuala haya ya kaswida, uimbaji wa kaswida hapa Tanzania.
Kaswida gani ambayo ilikutambulisha kama Adramakish?
Kaswida ambayo imenitambulisha mimi ni kaswida moja ambayo inaitwa kwa jina la Ndoa ni Sunna Adhim. Kaswida hii ndio ambayo imenitambulisha mimi mpaka hivi leo na watu kunijua kama Adramakish anafanya kitu gani na wapi na sehemu gani.
Labda patie ladha mtazamaji wa Thamarat TV.
Inshallah.
Ndoa ni sunna adhimu, Rasuli ametuambia, nasi leo twaifurahia harusi kutufikia. Ndoa ni sunna adhimu, Rasuli ametuambia, nasi leo twaifurahia harusi kutufikia, kwa baraka zake nabia, maisha mema kuwajalia, kwa baraka zake nabia, watoto wema kuwajalia.
Ndoa ni sunna adhimu, Rasuli ametuambia, nasi leo twaifurahia harusi kutufikia. Ndoa ni sunna adhimu, Rasuli ametuambia, nasi leo twaifurahia harusi kutufikia, kwa baraka zake nabia, maisha mema kuwajalia, kwa baraka zake nabia, watoto wema kuwajalia. Twaombea kwa Mwenyezi yazidi kwenu mapenzi, mpate vingi vizazi, vishike dini yake Mwenyezi. Twawaombea kwa Mwenyezi yazidi kwenu mapenzi, mpate vingi vizazi, vishike dini yake Mwenyezi. Kwani Rasul ameshasema katika kitabu chake chema, kwani Rasul ameshasema katika kitabu chake chema, muishi kwa kupendana, atawaridhia karima.
Hii ndio imekutambulisha kama Adramakish.
Naam.
Labda tukirudi katika historia yako, ulianzaje anzaje, ilikuwa mwaka gani mpaka ukafikia sasa Adramakish watu wanamfahamu?
Muishi kwa kupendana.
Sawa sawa. Nilipoanzia ama nilipoanza mwanzo kabisa katika sanaa yangu nilianza mwaka 2015. Sanaa yangu hii nilianza nikiwa na umri wa miaka takriban miaka 10. Sanaa hii nimeanza. Vile vile nilipata kufanya mambo mengi sana katika sanaa, lakini kitu ambacho kilikuwa ni kikubwa sana katika ufanyaji huu wa sanaa ilikuwa ni uimbaji wangu wa kasida. Nilianzia madrasa na ndipo nilipoona kuwa kitu hiki nakiweza kukifanya na watu wengi kujua kuwa mimi naweza kufanya kitu fulani, nikaamua nianze rasmi katika masuala haya ya uimbaji kasida mathalan kama hivi 2015 mpaka hivi leo.
Ilikuwaje mara kwanza yako kabisa kuingia katika studio kurekodi? Hebu tupatie kidogo.
Kwa mara ya kwanza wakati naingia studio, ndio nafika siku ya kwanza naingia studio kwa ajili ya kurekodi. Kwanza nilikuwa na hofu, kwanza nilikuwa na uoga kwa sababu sikuwahi kwenda kufanya kitu kama hiki, na ndio mara yangu ya kwanza nilifanya vitu hivi kwa sababu nilikuwa napenda, lakini kutokana na hofu kama hiyo nilikuwa najitahidi na producer alikuwa akinisaidia, nafanya mara ya kwanza nakosea, ananielekeza kutokana na ile hofu, lakini mwisho wa siku nikajikuta naelekea katika mstari ambao upo na mpaka kukamilisha jambo, na nashukuru Mungu limeweza kufanikiwa juu ya haya.
Kufikia sasa una jumla ya kaswida ngapi ambazo tayari ushazirekodi, na ngapi za audio na ngapi za video?
Mpaka sasa na kaswida takriban 8. Kwa video nimerekodi kaswida 5 na audio nimerekodi kaswida 3.
Na kuna dhana kuwa, lakini pia inawezekana kuwa ni dhana ambayo ina ukweli kuwa kaswida nyingi zinakuwa quality yake ya video inakuwa ni ndogo sana. Kwa upande wako hili lipoje?
Ni kweli, lakini inawezekana nikasemea kitu kimoja kutokana na hili. Swala hili linakuja pale ambapo tunahisi kuwa gharama zinakuwa ni kubwa sana kwa ufanyaji wa video quality ambazo zile zinahitajika.
Kwa kiwango. Lakini ninapokuwa nazungumzia kuwa gharama zinakuwa ni kubwa sana kwa sisi waimbaji wa kaswida, kuwa tunapoangalia tunaweza kama tukafanya kitu ambacho kiko ni kikubwa zaidi kutokana na sisi uwezo ambao tunao, basi tunafanya kutokana na kile kitu ambacho tumewezeshwa kukifanya kwa wakati huo. Lakini quality ya video inategemea na gharama ambazo tunazokuwa tunazitoa kwa ajili ya kufanya video hizo. Naam.
Wewe kwa upande wako video zako zipoje?
Video zangu mimi quality yake ni quality ya kusemea ukweli, ni quality ya kawaida, kwa sababu video ambazo nilifanya mimi ni video ambazo nilifanya kipindi cha nyuma, tofauti na sasa hivi tunasema analogi ama tunasema digitali. Na kwa kipindi hiki ni sijafanya video kwa mwaka huu, ila nataraji kufanya video insha Allah ambazo ziko quality, tena quality iliyo hali ya juu. Lakini kwa kusemea ukweli, video ambazo nimefanya mara ya kwanza zilikuwa za kawaida kwa sababu ya kujitambulisha kama hivyo.
Unalitazamaje soko la kaswida katika upande wa mauzo?
Soko la kaswida, kusema ukweli wangu, soko la kaswida kwa sisi waimbaji wa kaswida, soko letu sasa hivi liko wastani, tunawezekana ukasema hivyo. Kwa kipindi hiki nashukuru Mungu kwa jinsi mwamko wa watu wanavyopokea katika masuala haya ya kaswida. Tunashukuru Mungu, masuala yako vyema kabisa. Lakini ukiangalia kwa soko la kaswida hivi sasa ni soko ambalo liko wastani, haliko juu haliko chini, yani masuala ya kati na kati, tunasemea hivyo.
Wale wanaolalamika kuwa soko liko chini, nahisi ni kuwa hawajitumi au kuna ukweli ndani yake?
Soko kuwa chini kunategemea, maana kuna watu ambao wanawezekana wakafanya masuala haya, lakini kutokana na kazi zenyewe kule ambako unaenda kupeleka kazi yako sokoni, basi inategemea na wale ambao wanunuzi. Mtu anakuta analalamika, bwana, kazi yangu mimi nimefanya kwa kiasi fulani, lakini nafika pale napewa gharama hizi na hizi. Kwa hiyo watu ndo hufikia kipindi ambacho mtu kukasirika na kusema bwana, mimi naachana na hiki kitu, yani kukata tamaa. Lakini ukiwa na juhudi ya kufanya kitu, basi naamini utafika mbele na masuala hayo utafikia kikomo na utafanikiwa inshallah.
Wewe kama Adramakish, changamoto gani kubwa ambayo umeipata hasa katika kazi zako hizi za sanaa, kuanzia katika kurekodi, labda katika uuzaji, katika usambazaji, changamoto gani ambazo unakumbana nazo?
Changamoto ni nyingi sana. Changamoto ni nyingi sana. Binafsi changamoto ambazo nimepata katika uuzaji wangu wa album, nakumbuka nilipata kufanya albamu yangu ya kwanza ambayo imeenda kwa jina la Pongezi kwa Maharusi. Albamu yangu hii nimeweza kuifanya na kuipeleka sokoni. Katika kuipeleka kule sokoni nilipata changamoto nyingi sana ambazo nilifanya mimi mpaka kukata tamaa na kuona kama siwezi ama vipi, lakini kutokana na changamoto hizi nisikata tamaa, nilipambana na kuhakikisha kuwa nafanya kitu hiki mpaka kitakuwa juu. Lakini changamoto ambazo niliweza kuzipata mimi kama mimi, nilifika sokoni na kuweza kuambiwa, bwana, kazi yako hii haiko vile ambavyo tunahitaji sisi, ina maana tukupe kiasi ambacho tunakihitaji sisi kama wamiliki. Ina maana mimi kazi yangu inawezekana nikafanya kwa labda albamu nzima ikagharimu labda milioni 1, lakini yule tajiri ambaye anaweza kununua pale anakuambia, bwana, kutokana na kazi yako mimi nitakupa kiasi fulani, yani ni robo ya kile kitu ambacho nimekigharamikia mimi.
Na unahisi changamoto jumla kwa wasanii hasa wa kaswida?
Changamoto kwa wasanii wa kaswida, changamoto ambazo inawezekana nikazisemea kwa wasanii ni ya kwamba kuwa wasanii tumetokea hali ya kutokupewa sapoti ile ambayo inahitajika mtu kufanya ili kitu chake kionekane. Wasanii tuna changamoto nyingi sana, maana nikiweza kuzisemea ni nyingi nyingi mno, lakini kikubwa ambacho kipo kwa sisi ambao wasanii tunafanya kazi hizi ni kutokupewa sapoti na watu ambao wanawezekana wakafanya vitu hivi kutusaidia sisi, lakini inaonyesha hali ya kuwa ni wanyonge sana. Na sisi tunapokuwa tunaomba bwana tusaidiwe kitu fulani, na unampelekea mtu jambo lako, lakini anakuambia Mimi utafanya kitu hiki utafika wapi? Fanya mambo mengine haya na haya, lakini tunakumbuka kuwa kazi ni kama kazi zingine, na changamoto hizo tumepata sana wasanii wa hivi sasa.
Adramakish, umesema kama wewe upo katika mmoja wa waimba kaswida, na nikinukuu labda mmoja wa waimba kaswida unamaanisha kuwa kuweza kuzishughulikia kazi za waimba kaswida, lakini unahisi kwa nini licha ya kuwa na umoja huo, lakini bado kuna kazi mbovu ambazo wasanii wanazitoa?